Tuelekee Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kundi la vijana katika mji huo wa Goma limeanzisha mpango wa kujitolea kurekodi na kutunza kumbukumbu ya vitendo vya uhalifu katika mji huo na viunga vyake. Lengo lao hasa ni kutaka haki itendeke pale muda na mazingira vitakaporuhusu. Tangu mwezi Januari mwaka huu, mji wa Goma na maeneo mengi ya mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yapo mikononi mwa waasi wa AFC M23. Amina Abu Bakar na maelezo kamili.
Katika ripoti yake iliyochapishwa mapema mwezi huu wa Julai, kundi hilo la vijana limeorodhesha jumla ya visa 47 vya mauaji, visa 75 vya ubakaji, watu 14 waliotekwa na matukio 66 ya uporaji, vyote hivi katika kipindi cha mwezi mmoja. Kama anavyofafanua Jules Ngeleza, mmoja wa vijana wanaounda kundi la kujitolea na aliyechangia katika kuandaa ripoti hiyo, madhumuni ya kundi lao ni kuhakikisha kuwa wanaofanya uhalifu huo watafikishwa mbele ya sheria siku za usoni.
Cette initiative vise
Lengo la mpango huu ni kuweka kumbukumbu na kuchapisha matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu ili kuhimiza kurejeshwa kwa amani. Pia ni kazi ya kumbukumbu na haki ili siku moja wahusika wa uhalifu huu wawajibishwe.
de leurs actes tôt ou tard.
Kwa mujibu wa Jules Ngeleza, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi mjini Goma na katika maeneo jirani. Tangu kuchapishwa kwa ripoti hiyo mwanzoni mwa Julai, watu wengine wasiopungua 13 wameuawa kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa na kikundi hicho cha uchunguzi. Aidha, visa vingine 25 vya ubakaji vimeripotiwa hasa katika miji ya Goma, Sake na Rutshuru, kwa mujibu wa vyanzo vya kitabibu vya eneo hilo ambavyo havikutaka kutajwa majina. Baadhi ya wakazi wa Goma kama msichana huyu ambaye pia aliomba kutotambulishwa kwa jina, wanasimulia hali yao ya kukata tamaa.
Depuis leur occupation, je vis
Mbali na waliouawa wakati M23 walipokamata mji wa Goma, tangu walipochukua udhibiti, nimeona watu wawili kutoka mtaa wetu wakiuawa. Siku iliyofuata walikuja vijana wakaanza kuuliza maswali. Tunahitaji amani, tumechoka.
dans notre ville.
Asasi za kiraia za Kivu Kaskazini zina wasiwasi kuhusu ukimya wa serikali katika kuwatetea wakazi wa eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanachama wa mojawapo ya asasi hizo, Justin Murutsi, anasema wanajihisi kama wametelekezwa.
Dans la province du Nord Kivu.
Serikali ina jukumu la kulinda usalama wa raia, lakini kunapokuwa na mauaji kama haya na hakuna tamko lolote kutoka kwa watawala, hilo linaonyesha pengo kubwa la kiuongozi.
Autorité nationale.
Ni pengo hilo ambalo kundi hili la vijana wa Goma linajaribu kuliziba kwa kuorodhesha idadi ya waathirika waliorekodiwa mjini humo na maeneo ya jirani. Kufuatia tuhuma hizi, viongozi wa AFC M23 wanasema baadhi ya mauaji hayo ni ulipizaji kisasi unaofanywa na watu binafsi, hasa yale yanayowalenga wafanyabiashara ya ubadilishaji wa fedha. Benjamin Mbonimpa, katibu mkuu wa muungano wa waasi wa AFC M23, anasema hatua zimechukuliwa kama vile doria zilizoongezwa na kuweka kamera za usalama zinazoweza kufanya kazi gizani katika mitaa kadhaa ya Goma.